Nimegundua kumbe anayefanya yote haya ni Nyakau, lakini yupo anayeshirikiana naye na sijajua ni nani. Cha kufanya inabidi nimwache rafiki yangu Ydon kwenye hali hii hii ili nijue na nigundue na ni nani alikuwepo nyuma ya Nyakau.
Kasuku, umekuja kufanya nini hapa?
Nimekaa nyumbani na nimeona siwezi kabisa kukaa bila wewe.
Lakini nimeshakukataza kuja hapa nyumbani. Na hata mke wangu hataki kukuona.
Mimi siwezi kukaa nyumbani bila kuja kukuona.
Kasuku, mimi nimekuelewa vizuri. Naomba uende nyumbani. Kama ni swala la kuonana, nitakuja huko huko nyumbani na nitakuona. Hauna sababu ya kurudi tena hapa. Kwa sababu mke wangu akija akikukuta, utaniletea shida mimi au hata wewe pia. Naomba uende.
Sawa, mimi naenda nyumbani, lakini nikikukumbuka nitakuja kukuona.
Alafu Kasuku ataniletea shida kwa mke wangu. Na muda unazidi kwenda, inabidi kamwahi mke wangu ili nifanye vile alivyoniambia. Aweze kurudi hapa nyumbani. Aha, come.
Kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida mzee.
Umeadimika sana sasa hivi.
Mimi nipo kaka. Isipokuwa tu mwanangu kuna mtoto mmoja wa kishua nimempata katikati hapo. Yule mtoto ananiweka bize mbaya mbovu yani. Hanipi hata muda wa kupumua. Kama unavyojua watoto wa kishua na out. Mara leo tumeingia hapa, tumetoka kitambaa cheupe, si masauti, si sehemu gani na nini, kuruka mara swimming. Kwa hiyo yani sipati hata muda wa kupumzika mzee wangu.
Mzee wa totos. Usitaki kuniambia ni yule mshangazi wa siku ile amekufungia ndani sasa hivi.
Kaka. Bana mshangazi mwanangu bwana. Hapo umekuwa kama umetuonyesha kidonda yani. Kwa sababu kuna siku mshangazi umenifumania na yule mwanamke mwanangu. Lady handed hivi mwanangu, macho kwa uso hivi. Kaja kanikuta naye rafiki yangu.
Imekuwaje tena umegonganisha magari?
Kusema kweli kaka, yani ile siku nilikumbuka maneno yako. Kuna siku kitakulamba kitakulamba kaka, kilinilamba kweli. Kwa sababu mshangazi alivyonikuta yule kaka, siku ndo nikaja kuamini kumbe wanawake wana mioyo ya kikatili sana sana. Yaani huwezi amini yule mshangazi aliplay party kwa namna ambayo mimi sikutegemea. Yaani kaja pale kama mimi na yeye baba mmoja mama mmoja. Hivi unaamini kwa kitu? Alipofika pale aliponikuta nimekaa na yule mtoto, maana tulikaa kwenye mazingira hatarishi bro, sikufichi. Nimemkumbatia yule mtoto, unajua kiss and hug, romance nini, namtekenya, tunatekenyana. Mshangazi kaja, kam. Kwa nini siku zote unitambulishi kwa wifi yangu? Eh? Mimi siku zote nakuulizia wifi yangu si hivi na hivi na hivi unitambulishi, leo mnakaa vichochoroni kama hivi. Bro, moyo uliruka. Ni siku viche nimechanganyikiwa mwanangu. Kwa hiyo nipo kwenye harakati za kumtafuta ili mradi tuyajenge. Kama unavyojua mimi bila yule mshangazi maisha hayaendi mwanangu. Pale ninapokaa kodi expensive sana. Na yeye ndo 90% ya maisha hivi sasa mzee wangu. Kuna namna naungua ndani kwa ndani.
Da. Yaani wewe rafiki yangu mimi nakufananisha na kunguru. Ufugiki. Sasa wewe unataka kusimama sehemu gani? Hebu tafuta sehemu moja utulie. Sio unahangaika mara huku mara huku. Hebu jaribu kuacha tabia yako mzee wangu.
Lakini kaka, kuna muda mimi mtanilaumu bure. Mfano chukulia yule mshangazi. Mshangazi mke wa mtu bro. Sasa yeye muda ambao anakuwa na mume wake, mimi nafanyaje? Nikumbatie mito? Ndio na mimi nakuwa natafuta backup zangu kwa ajili ya kupoa nini kimtindo mshangazi anapokuwa mbali. Akiwepo yeye mwenyewe basi utawala. Anyway, wapi hiyo saizi?
Hapa nilikuwa natokea home naelekea ukweni. Nataka tukaliweke sawa swala la kumrudisha mke wangu hapa nyumbani.
Ina maana unataka kuniambia mama mtu anarejea mjengoni hivi sasa?
Anarudi kwa sababu alikuja akanifuata na akaniplease sana. Amekiri juu ya makosa yake. Kwa hiyo kwa kuwa amekiri basi si mbaya nikamrudisha nyumbani.
Kama utakumbuka mimi nilishakukwambia tangu mara mwisho kwamba mimi swala la kuwashauri wanandoa kusema kweli kwangu mimi ni hapana. Kaka, mimi sijaoa. Bado sina yale mamlaka ya kutia kauli kwenye ndoa ya watu bro. Hususan wale watu ambao wamekaa chini, shehe anauliza vizuri kabisa, we bwana umekubali kuolewa? Eh. We bwana umekubali kuoa? Eh. Kaka, siruhusiwi hata kidogo kutia kauli. Hao watu baadaye wanaenda kukutana wanashare shuka. Hapana. Wasiwasi wangu ni wewe. Je, umemsamehe kweli au ndo unaenda kumrudia tu kwa sababu brother au unaye mwenyewe shemeji amekuja kukuplease?
Mimi binafsi nimeridhia kwa sababu kwa kuwa amekiri na kiukweli nimemiss, unajua muda kidogo, kwa hiyo si mbaya. Tukaendelea kama zamani.
Fresh. Sasa hapo kuna pointi moja ya msingi mwanangu, inabidi tuiweke sawa. Huu ndo ule muda sasa mimi niachie mama Kasuku. Kwa sababu mama mtu anarudi nyumbani. Mimi niachie mama Kasuku na mimi nimweke mama mtu nyumbani. Au unasemaje?
Kamu. Hebu acha mambo yako bwana. Mimi ni Muislamu na katika dini yetu inafahamika wazi tunaruhusiwa kuoa wanawake hata wanne. Sasa nikimuongeza na mamake Kasuku na ubaya gani?
Ah, kaka. We ndugu yangu, lakini unanikabia hapa hapa. Yaani unanichinjia kidevuni, shingo unaiacha huku unanichinjia kidevuni huku kabisa ndugu yangu kweli.
Hebu acha kutamani kila unayemuona mwanangu. Mamake Kasuku niachie mimi, sawa?
Ah, fresh mwanangu. Mimi acha niingie down huko, kuna mtu naenda kumcheki.
Basi fresh, ngoja mimi mwenyewe niwahi hivi. Lakini kabla sijaondoka kuna jambo la msingi sana ambalo tunabidi tuzungumze mimi na wewe na Samundu akiwepo. Kwa hiyo fanya juu chini, baadaye tuonane.
Kuna nini tena? Samundu kafanya nini kaka? Mbona unanitisha?
Hilo sasa tuzungumza baadaye, sawa? Mimi ngoja niwahi kwanza, alafu tutawasiliana, tutaonana au vipi?
Ah. Poa, hamna noma ndugu yangu.
Fresh mwanangu, baadaye.
Poa poa.
Ni siku kadhaa zimepita tangu nimrudishe mke wangu hapa nyumbani. Sasa nimekaa nikafikiria, nikaona muda wa kumrudisha nyumbani kwangu umefika. Kutokana na yeye mwenyewe amekiri kuwa amekosea na anahitaji tuendelee kama zamani. Sasa nimekuja kumfuata hapa ili niondoke naye.
Ni sawa. Najua hapo awali tushakutana mimi na wewe na ukaniambia kuhusu hili swala kwamba unataka kumrudisha mkeo nyumbani kwako. Ni jambo zuri. Lakini bwana shemeji, nikushauri kitu kimoja. Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona hili jambo kama umelifanyia uharaka sana. Yaani nilikuwa nakushauri kitu kimoja kwamba unaonaje ungemwacha mkeo hapa nyumbani?
Hivi kaka unasemaje? Unapenda sana unavyoniona humu ndani eh? Naingia na kutoka, si ndio? Mm?
Mke wangu.
Yaani nimeenda kumwomba mume wangu aje anichukue, bado tena nataka nibaki humu ndani. Eti uipendi ndoa yangu kaka eh? Sasa sikia, nitabaki hapa hapa. Si unapenda sana unavyoniona eh?
Basi.
Na kikao chenu kaeni wenyewe, mtabaki.
Mke wangu.
Bwana shemeji, umelionaje hili swala? Wewe unavyomwona amebadilika huyo? Au yupo vile vile tu?
Mke wangu yuko sawa tu. Ila ni namna tu alivyopokea jinsi ulivyomwambia. Lakini hana shida yoyote.
Ah, ni sawa. Lakini mimi nilikuwa najaribu kukupa mawazo tu. Ila kama umeridhia, haina jinsi. Unaweza kumchukua na ukaenda naye tu.
Sawa, basi ngoja nimtulize kidogo.
Sawa.
Mke wangu.
Ila huyu shemeji yangu namuona kabisa yuko sawa. Yaani sio yeye kabisa. Unahisi kafanyiwa kitu. Ngoja tuone.
Mke wangu, una shida gani kwani?
Sina shida yoyote.
Unajua toka jana naona uko sawa kabisa. Ndio maana nimekuuliza una shida gani? Kwa sababu sio kawaida yako kabisa unajua.
Sina shida yoyote, niko sawa.
Au kuna sehemu nimekosea mke wangu? Niambie basi ili niweze kuelewa. Kwa sababu sipendi kabisa kukuona katika hali hiyo. Au una shida na pesa? Na kama shida ni pesa, wewe niambie tu. Pesa yoyote ambayo unahitaji, mimi nitakupatia mke wangu.
Sina shida na pesa, niko sawa.
Baby,
Kwani si nimekwambia nipo sawa? Kwa nini hutaki kuelewa? Aya, baki peke yako, kae kwa amani.
mbona sio kawaida yake? Amepatwa na nini huyu?
We mtoto, unafanya nini hapa? Mume wangu, huyu mtoto anafanya nini hapa? Si nilishasema kwamba sitaki kumuona?
Kasuku, nimeshakwambia nikitoka nikirudi nisikukute. Kwa nini mpaka sasa hivi bado upo?
Yaani kumbe nikiwaga sipo ndo woga unashinda naye. Ndio maana sasa hivi uko hapa. Alafu unamuuliza anafanya nini?
Mke wangu, huyu mtoto sio muelewa, lakini nishamwambia asije tena hapa nyumbani.
Sikiliza mume wangu, ninaingia ndani. Nikitoka nisimuone huyu hapa. Wewe nikitoka ndani nisikukute hapa nje. Sawa?
Kasuku, unaona yanaendelea hapa? Nimeshakwambia nisikuone hapa nyumbani. Sasa hiki ndio ulikuwa unataka kitokee, sio? Naona wewe mtoto unakuwa sio muelewa sasa. Sasa nisikize vizuri. Nafumba macho yangu, nikifumbua sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Hebu ondoka.
Sawa rafiki yangu, mimi naenda, lakini nakwambia jambo moja, kuwa makini sana na mke wako.
Wewe mtoto wako ameshaondoka hapo nje.
Ina maana hili jambo ndio linafanya mpaka unanuna mke wangu?
Hivi mume wangu wewe unaona ni mazuri kabisa. Si nimeshakwambia mume wangu kuwa sitaki kumuona mtoto hapo. Lakini kwa nini unanifanyia hivyo kila siku mimi namuona? Unapenda sana anavyolalamika.
Mke wangu, Kasuku nishamwambia mara kadhaa asiwe anakuja hapa nyumbani, lakini amekuwa hanielewi. Tangu wewe mkataza na mimi nikamkataza asije tena hapa. Lakini nadhani anafanya haya yote ni kwa sababu amenizoea sana mimi.
Hana ndugu. Kwa nini asiende kwa ndugu zake? Kwa nini asiende kwa wazazi wake aje kwako? Kuna kitu unanificha, si ndio? Au mtoto ni mtoto wako?
Mke wangu, ni maneno gani ambayo unaniambia? Ina maana sasa hivi hatuaminiani mimi na wewe? Yaani mimi na mtoto nje nisikwambie wewe? Kwanza nawezaje kuwa na mtoto mwingine nje? Sasa naanza kuona tunavunjiana heshima.
Hapana mume wangu. Sorry.
Mke wangu, Kasuku ni mtoto mdogo sana. Unaweza kumwambia jambo na akalirudia vile vile. Sasa inakuwaje unajali vitu vidogo kama hivi?
Sawa. Lakini mimi nikimuona huyo mtoto nakuwa najisikia vibaya. Sitamani hata kumuona. Nakuomba basi.
Ah, sijapenda bwana.
Alafu mume wangu, nimekumisi mwenzio.
Lakini mimi wala sijisikii kufanya chochote kile.